All right, what's up everybody? Oga the Top. So there's a video that Munez amenitumia hapa. So tumetoka meeting ya BCLB, nimekuwa busy kutoka morning nini. So
Akisema maybe Stoopidboy will talk about it. Wewe ukiwa mahali alafu uone 1 million imetumwa usaidiwe, alafu hao watu wako na 1 million wanakuambia trust the process, ngojea kidogo. Sasa hapo mahali wewe utasaidikaje? Eh? Wewe utasaidikaje? Umeambiwa trust the process na 1 million yako iko kwa akaunti ya mtu, alafu anasema tutamshughulikia video moja.
Nikawa napita, nilikuwa kwa gari.
Kama mtu ana haja na wewe. Na by the way, mimi Obinna na Munez nitawapeleka kotini. Jana siwadanganyi. And I know my rights. Na pia mimi babangu ni LOYA.Hata labda watu wanaonanga tu niko hapa. Na sitaitoka kuingia live. Kama Obinna ameshindwa kutunza bibi yake na watoto wake, kama ameshindwa kutunza bibi yake, mi atanitunza? Mi anaweza niweka? Mbona ako single? Mbona ako single? Si atunze kwanza madamu wake. Na mi hata mimi mziki kwanza, hata mziki ni kitu nimewacha. Sasa hizi mi ni content creator. Na vijana tusiache pombe, tukunyweni. Youth, amka asubuhi kunywa. Pia mama Pima anasomesha, anataka kusomesha mtoto wake. Na mayouth tusiwache pombe. Na kutombana ni sheria. Hata nyanya yangu alitombwa ndio akaza ukoo wetu, sawa? Na mimi hakuna kitu yenye mtu anaweza niambia. Kuna hasira. Kama ushaitumika ndio niulize. Advice, kuna kitu yenye najitanga God's plan. Mimi ni mtu mwenye ni akisema maybe Stoopidboy will talk about it.
Wow. Okay. That happened sooner than I thought it would.
Nimekwama kwa jaa, nikaji
Ngoja kidogo. Wow. So that happened sooner than I thought it would. I'm really trying to reduce kuongea juu mimi nikiongea ninajiweka kwa mashida, ninajipata kwa mashida. Okay. So what I would say for this one is, hey, wow. Okay. So we just shot a music video for Stoopidboy yesterday, and I funded it out of pocket, and it was just goodwill. And last week I said, hapa kidogo. So what I'll do, I'll just support from a distance. And I reached out to Boy P and I paid. You can ask Boy P about it. King Fizo has the information as well. Actually, King Fizo na Castro ndio walimtafuta jana wakampeleka location. Of which they also arrived very late because walikuwa wanatafutwa and you shoot video. And later asking Fizo, how did it go? Akanambia, oh, tumemaliza nini, tumeharakisha harakisha because of time, because walichelewa. The location you pay 10,000 shillings to shoot until noon. Walikuwa nafika location way past noon. Okay. And somehow they managed to shoot something. I haven't seen it yet because Boy P ndiye ako nayo, of which Boy P alikuwa anafaa kuwa ameedit atume probably today. So the song itatoka, I think inaitwa Sangwangwa. Okay, itatokea when it comes out, support it. Support the guy. He's in between spaces. He's in between spaces, and it's not a good space to be in at the moment. And all we can do is support the guy and try and wale wana hang out na yeye, mbongesheni. Mkiwa hapo kwa zabe yenyu hapo, mbongesheni maze. Pole pole tu, slowly by slowly. Guys, don't insult him.
We all know that's not him. We know what's making all that happen, okay? So don't insult him. Accommodate. Try and guide pole pole too. Maybe sooner or later you will see the sense in it. Maybe he will not. But the people around will see. Like other friends who are probably going through substance abuse or anything will see, and they'll go like, eh, kama hii ilienda hivi, wacha nijaribu hivi. So that's all we can do for now. There's nothing much we can do. Because it's straight from rehab. It's not even a month. Mbona zimepita month?
Hata kumaliza dawa.
Hajamaliza dawa by the aliacha kwenyu, si ndio?
Kunywa wiki tu hiyo.
Dawa hiyo wiki akaepa kaacha dawa kwenyu. Yeah, so Yeah.
Mwezi itaisha.
It is sad, man. I've seen that video. I'm very much heartbroken. Maze. Sitaki kusema tume waste pesa na tume waste time na resources. But man, hey, I don't know. I don't know what to think or feel about the video. I just feel sorry. I feel sorry for him. I feel sorry for me. I feel sorry for the people that he represents. I feel sorry for the people that I represent, because we are trying to help one man at a time. You know, mental health awareness and support. Wakiongea, mnawasaidia. One man at a time. We can't help everybody. Tunajaribu pole pole. And we are hoping that the ones tunasaidia wanashukuru, na wengine wakiangalia wanakuwa zile za, hey, maze, wacha pia mimi niende hivi. But if that's not happening, hey, it's tricky. Like, I'm seeing us going back to where we've come from, man. So sad. And the most weird bit is I saw this coming. Nilikuwa zile za, That's why I did a video, maybe was it a week ago or 2 weeks ago? Ile nikasema, hey, I'll be supporting from a distance because there's a lot that has happened since rehab until now. And like I said, he will talk about it. Ama King Fizo, ama Munez, ama Omosh, ama Nick, ama Castro, but I'll not talk about it. I'll not talk about what happened in between. Someone will, or time will. Okay. Yeah. Let me just mind my business. Guys, I'm learning. I'm learning how to mind my business and say less. I'm learning how to not to talk more. Because nikiongea tena nachoma. Tena nikiongea sahi tena nitakuwa nimechoma hii tena. But it's fine. Mambo ni mingi. Wacha tushughulike.